Rostam, umetembea dunia yote, una exposure kubwa sana. Wenzetu wanafanyaje ambao unaweza ukasema mimi labda nikimwangalia nchi fulani, labda Malaysia, labda I don't know, nadhani wana misingi mizuri hiyo unaoisema ya kichujio, ya kuchuja kwamba bwana huyu katika kategori hizi anafaa kuja kama mwekezaji kutoka nje. Hizi ni shughuli za watu wetu, wawekezaji wazawa, tunazilinda kwa ajili yao. Best practice ikoje?
Well, kila nchi imechukua hatua ambazo imedhani inasaidia katika kuchuja. Nchi zote zimekuwa na wivu mkubwa wa kulinda wawekezaji wao na kufanikisha kwamba wawekezaji wao ndio wahimili nguzo zote za uchumi.
Ndio.
Ukienda ndugu yangu Kusaga hapa amewekeza nchi za Ghuba kule Arabuni, anaelewa kwamba mpaka hapa juzi ilikuwa huwezi kuanzisha uwekezaji wa aina yoyote mpaka uwe na mzawa wa kule,
Kama mbia.
mbia, tena sio mbia mdogo, ni mbia ambaye anamiliki 51% ya biashara yako.
51% ya biashara yako.
Ya biashara yako inamilikiwa,
Majority.
Maanake ndo anakuwa majority.
ndio anakuwa majority.
Okay.
Kwa hiyo wewe uko chini ya himaya yake na yeye ndio muamuzi wa kitu gani kifanyike na kisifanyike. Hivyo ndivyo walivyoweza kuwabeba raia zao na kuwafikisha mpaka pale ambapo sasa hawahitaji tena hiyo sheria, kwa sababu tayari wawekezaji wa ndani wana uwezo wa kuhimili misukosuko na ushindani wa wawekezaji kutoka nje. Lakini kwa miaka mingi hii Dubai mnaisikia, sio Abu Dhabi, Kuwait, nchi zote hizi zimekuwa ni lazima mzawa awe na 51% ya hisa ya huo uwekezaji unaokuja nchini mwake. Kwa hiyo kuna nchi tofauti zimefanya mambo tofauti. Ukienda Malaysia kule wamefanya upendeleo wa makusudi kabisa kwamba kwenye shughuli zote ambazo serikali, tukumbuke serikali ndio mwenye matumizi makubwa katika nchi, kwenye uchumi wowote.
Ndio. Kwenye uchumi wowote.
Serikali ndio inayojenga barabara, serikali inajenga madaraja, serikali inajenga reli, serikali inajenga vituo vya afya, hospitali, shule na kadhalika. Na hapo ndipo pesa nyingi zinapokwenda. Sasa nchi nyingi zimetumia miradi kama hiyo kuwawezesha wazawa waweze kupanda kiuchumi.
Ndio.
Sisi hapa ukichukua mwaka 2014 mpaka 2024, tuseme tumetumia kama trilioni 20 hivi katika ujenzi mbalimbali. Lakini ukiangalia katika hizo trilioni 20 zilizotumika katika kujenga barabara, madaraja na kadhalika, utakuta kampuni za Kitanzania zimepata chini ya 5%
Du.
ya trilioni hizo 20.
Nyingine zote zimekwenda.
95% ya trilioni 20 ni makandarasi kutoka nje, wamekuja hapa, wamejenga, wamechukua ile faida yao, wamepeleka huko walikotoka. Deni limebaki kwa sisi wa Tanzania, kwa maana ya mimi, watoto wangu, wajukuu zangu, Kusaga, wajukuu zake, Mzee Ami Mpungwe, wajukuu zake, na wewe watoto wako na kadhalika, ndio tutakaolipa deni hilo ambalo huyo mkandarasi wa nje amezichukua. Sasa hakuzichukua bure, ametuachia barabara, ametuachia daraja. Lakini kama hiyo kazi ingefanywa na mkandarasi wa ndani, hiyo pesa Ingebaki hapa hapa.
Ingezunguka humu.
Rostam angeenda kujenga Igunga, angemsaidia mjomba wake Mwanza, angemsaidia shangazi yake kuanzisha restaurant pale Dodoma, angemsaidia rafiki yake anayetoka Morogoro, na hiyo ingezaa biashara nyingine, na hizo biashara zingeenda kusaidia Watanzania wengine, zingezaa zingine na zingine na zingine. Kwa hiyo tungekuwa tumefanikiwa kuwafanya Watanzania wengi wana biashara kutokana na faida hiyo, lakini pia serikali ingekuwa na kodi endelevu kutokana na huo mtaji ambao ulitumika katika kujenga hiyo miundombinu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba serikali ina uwezo mkubwa sana wa kuwabeba Watanzania na kuwafanya wawe na uwezo, kwa sababu kujenga barabara sio kufanya operation ya moyo.
Asante.
Hauhitaji utaalamu wa kiasi hicho kwamba lazima aje mtoka nje ndio ajenge hiyo barabara. Barabara ni material ambazo zinapatikana humu nchini.
Na umesema watu wetu wamesoma sasa hivi.
Watu wetu wamesoma. Ukitaka sana kwamba labda nipate mtu mtaalamu mwingine, unaweza kumwajiri kutoka nje ukamleta.
Ambapo kampuni ya mzawa inaweza kumwajiri kutoka nje.
Inaweza kumwajiri kutoka nje ikamleta hapa.
Akaja kama mwajiriwa.
Kwa hiyo tunahitaji serikali ijielekeze katika kupendelea wawekezaji wa ndani ndio wawe wana matumizi makubwa ya pesa za serikali zinazotumika katika maendeleo yake. Hiyo ulikuwa ni mfano mmoja ambao unaweza kusaidia kwa haraka sana kuwafanya Watanzania waingie katika sekta binafsi kwa kasi, na hii kasi iweze kuenea. Pesa kubwa kama hiyo ambayo inaitumiwa na serikali ikibaki nchini, hiyo spidi ya kuweza kuwatengeneza Watanzania wengi waweze kuingia katika sekta binafsi inakuwa sio kazi ngumu sana. Huo ulikuwa ni mfano wangu.
Asante.